Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya siku ya jana ligi kuu ya NBC Tanzania kutamatika kwa michezo 8 iliyochezwa viwanja tofauti tofauti, na vita kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa hatima yake basi imekuwa kama ambavyo wengi walitaraji au ambavyo hawakutaraji. Vita kubwa ilikuwa ni nani anakwenda kuwa mfungaji bora baada ya msimu kumalizika, na mchezo ukamalizika kama ulivyomalizika. Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young African, amemaliza ligi nzima akiwa na idadi ya mabao 17 sambamba na SAIDO Ntibazonkiza ambaye amefanya comeback ya maana. Mchezo uliopita SAIDO Ntibazonkiza alifunga mabao 5 na mchezo wa jana akafunga mabao 2, jumla yakawa mabao 7, akitokea mabao 10 hadi kufikisha idadi ya mabao 17, kitu ambacho kimefanya awe sawa na Fiston Kalala Mayele. Sasa swali linaloulizwa na wengi, je, ni nani anakwenda kuchukua kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora japo wachezaji wote wamelingana katika idadi ya mabao? Ni kigezo kipi, kanuni ipi itaamua nani anakwenda kuwa mfungaji bora? Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho ameelezea vyema kabisa nani anakwenda kutoa kiatu cha mfungaji bora na akiwa na sababu kemkem kibao. Basi nami kabla ya kuanza posti zile za Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho, nianze na Farhani Jeyara ambaye amezungumzia kanuni ambazo hadi sasa zimeonekana kutokuwa wazi, na huku akisema kwamba wakipewa wote wamepewa kwa kanuni ipi, akipewa SAIDO kwa kanuni ipi, akipewa MAYELE kwa kanuni ipi? Je, iangaliwe idadi ya penalty? Je, ziangaliwe asisti, ambapo kila kipengele kinamnufaisha mmojawapo, na wakipewa wote, je, kwa kanuni ipi? Au wote wapewe alafu kanuni zisetiwe kwa msimu ujao? Basi nitaomba nisome kanuni na vipengele vilivyoainishwa na Farhani Jeyara, kisha tuone FIFA wao katika kombe la dunia walikuwa na sheria ipi, tuone na wengine wenye uzoefu katika hili, lakini pia na Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho, yeye analizungumziaje swala hili. Farhan Jeyara, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, katika maandiko yake anasema hivi: swala sio Fiston Kalala Mayele apewe kiatu kwa kuwa hana bao la penalty. Swala sio SAIDO Ntibazonkiza apewe kiatu kwa kuwa ana assist nyingi. Swala ni kuwa apewe MAYELE kwa kanuni ipi na apate SAIDO kwa kanuni ipi na wapewe wote kwa kanuni ipi. Msimu uliopita walisema ni penalty rule itaamua anayepaswa kuwa mfungaji bora, lakini tukumbuke ule ni msimu wa 2021-2022, huu ni msimu wa 2022-2023 ambapo rasimu ilipitishwa na kanuni haziwezi kufanana na msimu uliopita. Kifupi, walisahau kabisa swala la wafungaji kufanana, kufungana. Usisahau kila zipo kanuni zinazotungwa kwa ajili ya msimu fulani. Zile kanuni za idadi ya mabao ya penalty yatapunguzwa ni msimu uliopita, sio msimu huu, lazima kuwa kuna kanuni yake. Lakini hizi kanuni zilibidi ziainishwe mapema kabla ya msimu, lakini ndio hivyo zitaainishwa baada ya matokeo ya kupatana watu kuweza kufungana. Wanaendelea tena kwa kusema hivi, binafsi ninachofahamu, anaandika Farhan, binafsi ninachofahamu ugumu unakuja ni kwa sababu hapa kuna giant, yani Simba na Yanga, ila unless otherwise majibu yangepatikana mapema sana jana. Wachezaji wameshafanya kazi nzuri sana uwanjani, alafu tunasubiri watu wakae mezani kuamua kwa utashi. Tuzo hizi za utashi huwa hazipendezi. Ni swala la scenario kutokea na kutazama kanuni zinasemaje, basi simple. Ibaki kwenye kumbukumbu kuwa mfungaji bora ama wafungaji bora msimu 2022-2023 walipatikana kwa kanuni iitwayo busara. Kama hapana, mtuambie ni kifungu gani kinaenda kutumika kuamua. Wapeni wote wawili kisha tuanze upya. Visti Morogoro. Tukitazama Ezekiel Kamwaga ambaye aliwahi kudumu kama afisa habari wa Simba, yeye anasema hivi: MAYELE amecheza michezo 26, SAIDO Ntibazonkiza amecheza michezo 23. Kwa hiyo MAYELE kamzidi Ntibazonkiza michezo mitatu. Je, katika ile michezo mitatu SAIDO asingepata goli? Ndio nadhani anamaanisha. MAYELE kafunga mabao 17 katika michezo 26, SAIDO amefunga mabao 23 katika michezo 17 akiwa ana assist 12 SAIDO Ntibazonkiza, MAYELE akiwa ana assist 3. So MAYELE amechangia mabao 20 huku upande wa SAIDO Ntibazonkiza akiwa amechangia mabao 29. Alafu chini katika caption anasema hivi, hivi hawa jamaa vigezo vya magoli ya penalty yanapunguzwa alama wanavitoa wapi? Dunia nzima utaratibu magoli ni magoli na assist. Yaani dunia nzima inaenda Morogoro, sisi tunaelekea Mtwara. Sijapenda. Kwa maana hiyo SAIDO Ntibazonkiza ndiye anastahili kupata kiatu cha mfungaji bora kwa msimu 2022-2023 kulingana na kanuni za FIFA Za kombe la dunia mwaka 2022, kwa sababu baada ya mabao kinachokwenda kutazamwa kama wakilingana ni idadi ya asisti, kitu ambacho SAIDO Ntibazonkiza amempita Fiston Kalala MAYELE, na wala si kwa idadi ya mabao ya penalty kama wengi walivyodhani kulingana na kanuni ya ligi kuu msimu uliopita. So kinachotazamwa ni asisti, si idadi ya mabao ya penalty. So SAIDO ndiye atapewa kiatu.